Hapa hivi inaenda kuwa mbaya. So ilikuwa either mimi ama yeye, unaona? Mimi sasa nilikuwa nimekubali kwenda jela. Sasa nimeshika kisu, sasa namuuliza bro rada. Ananiambia bro, sijai kuambia but mimi nakuanga gay.
Msana kwanga amejipost sana, anakwanga muma nje, hata msupa. Sa msupa anaweka hii, anaona mja nini?
Anatafuta validation.
Amjabambika na hii, wacha niweke hii.
Acha niweke hii. Ni kama hii jebamba hadi pia sasa niwarushie ingine.
Na wewe msichana ni sura mbaya, hatuwezi like. Utatua na mapicha. Kuna ukedi? Wala usikii unaweza icheki na macho.
Ukedi.
Ukikuwa tu as in ukifocus, ukikuwa keen.
Ukikuwa king. Ukiwa king.
Unaweza icheki tu hivi ucheki ya.
Wezi niambia unaweza cheki msupa ako na nini useme
Unaweza cheki.
Unaweza cheki.
hakuna we.
Best yangu quick fast ameenda hapo. Ule msupa bana anamchapia. Sasa yeye kwanza ako na allergy. Ako na allergy ya nini? Ya latex. Alafu secondly
Ay, ay, ay. Red flag number 1.
hawezi dishiwa kaa light iko wazi.
What the fuck? Hizo ni red flags tu jamaa aliignore juu deki. Anafikiria na deki huyo kijana.
Ay.
Ndamtibu na kebo.
Umesema miti ni dawa, miti ni dawa.
Sasa niko na swali hapa.
Yeah. Ehe.
Should couples have access to each other's phones?
Ya nini?
Bana mimi msipa wangu anataka kuona labda anataka kucheza vieta.
Msupa, wewe ni msupa gani uko naye anacheza viatu wewe?
Wewe sutulie bwana.
Unataka kuweka, unaweka roho yako.
Una date nani huyo?
Unapeaje msacheza vieta roho yako?
Wewe ni msupa mgani anacheza viatu?
Ule atakupasua mzee, atakuacha paralyzed.
Sina nakwambia mimi labda acheze vieta.
Wewe unataka kuamini msee anacheza vieta?
Bro, unataka
Msichana na bet?
Usimwite msee. Ni msee sasa.
Buda.
Ule ni msee. Mzito ni aje?
Oya, unamka asubuhi zile za watagwa top
Oya. Oza, oza. Top shota.
Walai.
shota.
Msupa na bet aje?
Ni kama sasa but unacheki aje mimi sionekani poa. Wase kunini. I mean bro, ukishaingia kwa simu yangu utapata kitu unatafuta.
Bana.
Yeah.
Umesema ni ka VCT.
Ukiendelea kuenenda tu VCT bro utajipata na hiyo kitu.
Sasa we unaweza ficha kweli?
Nini hiyo?
Azintenje ye kama anataka kutumia atumie tu.
Ukiwa na relationship bro, uza smartphone. Tumia kaduda. Kaduda inanga mambo mingi. Zinaitwanga burner phone.
Sound yako bado.
Lakini huyu jamaa ako na advice mbaya, we uko na ushenzi.
Zinaitwanga burner phone kwa movie.
Aje.
Sasa niuze smartphone alafu nitumie kaduda aje?
Inaitwanga burner phone kwa movie.
Si sasa unajua hii kitu hutaki kushikwa.
Si ndio?
Sasa juu tu sitaki kushikwa, ni mambo tu niuze smartphone ai bwana.
Hiyo ni usherati, ni malayas one.
Kuficha evidence mtu wangu. Evidence.
Eri niko na tenje mbili basi.
Hiyo ni ya nini sasa?
Ya nini? But mwanaume ni kucheat na kuonyesha umecheat. I mean, kama asonga asonge.
Bad man setting.
Hello.
Lakini acha nikwambie venye watu wako na upuzi.
Na ai.
Unajua kuna wase wana cheat mpaka kuna app ya kucheat.
Wewe wacha.
Kuna walai tena kuna app.
Hapo ya kuchat ni gani?
Sasa kama umepiga picha labda umeact nginyo na ule msupa, mnaweka kwa hiyo app hapo ndani.
Hapo ati Mark Tunginyo.
Kwani
Hiyo ni app gani? Hiyo ni app gani?
wenyewe kwani hampendani nini?
Ni app gani hiyo to avoid?
Kuna app mzee, ingia Play Store, Google, hata hasa watatuchapia tu. Kuna app.
Wacha.
Kuna app kama uko na mapicha mbaya mbaya, inaficha tu hapo chini ya nini.
Unanionyesha
Picha mbaya mbaya ni gani?
Sina kwambia nginyo.
Wewe sasa umeanza gani?
Wewe jua sio wanapendana huko nje.
Huyu jamaa anaita picha mbaya mbaya.
Sasa ni
Disturbing. Wacha sasa nikwambie.
Hao ndio wale mafala wa. Hao ndio wale mafala
explicit content, explicit
Unajua huyu
wa.
content.
Hao ndio mafala wa.
jamaa, wacha Max. Naomba wacha nifinye huyu jamaa kwanza.
Hao ndio mafala wa. Hao ndio mafala wa.
Tu.
Tabia mbaya. Ati tuende tufanye tabia mbaya.
Sikia huyu kijana.
Aya, si ndio?
Sikia sasa
Unaitaje hiyo kitu
Sasa
boy.
tabia mbaya?
Max, huyu jamaa red. Huyu jamaa red. Unacheki venye wasupa wetu ni wasupa. Si ndio? Sasa wetu ni wasupa.
Ati wasipone ni wa?
Wetu wanatumanga nudes.
According to nyinyi.
Ati wetu, wewe usiniongeze hapo.
Wetu Haya. Nyinyi na mko vibaya. Sasa mimi msupa wangu ni msupa. Msupa,
Kijana anataka
Oh.
sikiza.
kuniongeza kwangu. Wewe usinipige.
Haya, wewe umekataa. Wewe uko na kienyeji.
Mimi siko. Mimi niko na kienyo,
Asikuweke.
Haya, mimi niko na msupa 10 over 10.
Oh.
Sasa ule msupa ananitumianga nudes.
Ni ya kienyeji nakaje?
Nudes. Sasa yake inaitwa nudes. Wasupa wenu wanatuma disturbing photos.
Basi ni wa ule wa kienyeji.
Hakuna.
Sijasema mimi nilisema nitaoa kienyeji.
Oh, sahi sasa bado.
Ai, mimi sasa na pena.
Ati disturbing photos.
Badi.
Sasa supeno natuma disturbing photos. Mpaka nini nakuchapia tenje nakwambia fungua at your own risk. Unafungua unakutana na mafudhi hapo, unajua kuna wasichana wanyoi.
Ah, sasa sikuambia.
Ah.
Wajua kuna fupa fulani hivi, tulikuwa kwa group ya church.
Ngoja kwanza.
Akatumanga nudes.
Unafanya kwa group ya church.
Bro, mi nakuwa nimezicheki.
Ati anafanya nini group ya church?
Wacha nitembee. Ina inatoa evidence.
Au ni wale wanaenda kuscout.
Ina sutulie.
Unajua kuna wanyama wanaenda kuscout church.
Ah.
Bana, nataka uone kitu, eh? Nataka uone kitu.
Moto yenu ni special.
Buda.
Moto yenu ni special. We huyu jamaa anaenda kuscout dem.
Hapo ni wapi? Hapo ni wapi?
Kwani nafaa kuscout wapi? Si kanisa?
Si bana soko.
Hakuna, kanisa ndo best.
Sawa, sawa. Ati
Buda, sasa acha nimalize story yangu. Sasa huyu msupa alituma nudes kwa group ya church. Alafu ilikuwa bahati mbaya, hiyo time bado kulikuwa na GB WhatsApp.
Aya, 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 aya.
Hata udelete aje.
Kuna ina nini tu. Kuna msata kuja icheki tena.
Lakini alikuwa amenyoa vizuri. Alikuwa amenyoa fiti, si.
Sasa hebu
Alibambika nayo.
Lakini silikuwa naambia nakaa kitu ni sawa ni sawa.
Alibambika nayo. Wewe ulifurahia?
Eh?
wewe ulinyonga.
Mimi nilifurahia.
Huyu jamaa unapata kanisa ilinyonga nayo.
Alinyonga nayo.
Ah, we.
Ngoja, huyu msupa alitokea church tena ama alifanyaje?
Huyu alicancel mambo ya kanisa.
Walai tena.
Ana cancel nini?
Una change church.
Sasa unakamaje kanisa?
Mimi nakuja.
Bro, mimi nimeona pusi yako man, unakaa mkudu.
Nimeseti njonga ati kwa group hivi ya church alafu ati nini? Natokea tena.
Lakini bro,
Nini?
Sawa.
Azin.
Mwambie kitu.
lakini fani venye
Mbona aondoke?
Sasa unakuja kudunini?
ni fani venye
Sikuabudu Mungu, nyinyi mnanijaji tu bure.
Jonge yako tu imekata hapo kona, mama tu ameicheki. Unatokea church kudunini?
Ah, hadi natokea church
kijana kila saa
Upate mjaka fulani hajang'adwa hata.
kudu nini?
Bado jonge kuna kofia.
sikia huyo boy. Lakini huyu kijana anafikirianga aje?
Ah, lakini cheki, Omsupa angetokea church.
Ni crazy sana.
Yeah. Sasa anatokea aje?
Wow. Kufa nini?
Azin, nini
Azino nataka kutuambia nini church?
hakuna kitu anafaa kusema, but church ni place ya kuabudu.
Bwana, we have seen your nakedness.
Lakini huyu jamaa ako right. Lakini huyu jamaa ni fun.
Eh? Thou shall not. We, bana, nisimalize hiyo.
Ati thou shall not sin.
Eh? Thou shall not, eh? Thou shall not did. Hiyo kizungu imepotea.
Thou shall not show his or her nakedness to the congregation, for it is a sin.
Nakedness. Underline. Underline the word congregation.
Congregation.
Hiyo ni verse kwa Bible.
Ah. Hii
Hii sasa ni
Oh, mmetengeneza.
tumetengeneza saa hii.
Tuko On Podcast chapter 1 verse 1.
Chapter 1.
Nyi ndo wazee wa Tuko On, wahenga.
Oh,
Ndo sisi. Wahenga walianza ufala ufala tu hivi.
Ah.
Bana.
Lakini hiyo ni crazy.
Lakini bro, unajua sasa kuna madhambi zingine buda ni exempted, unacheki. Ukifika mbinguni kuna zile madhambi zetu, alafu kuna wasa hizo madhambi zingine.
But sasa wala atachomwa special.
Sasa dhambi zenu ni gani?
Kuna wale wana special case. Dhambi zetu ni hizi za kawaida, kula bibi za watu.
Wewe na nani kwanza? Cheki huyu jamaa.
Au mimi basi ya kuongea wasee.
Wewe.
Kugonga wase? Huyo jamaa anasema tio si dhambi. Hiyo sasa ni mbaya.
Ni dhambi si mbaya, unaona? Ni dhambi si mbaya, unacheki.
Hapana bana, hiyo ni mbaya.
Wacha niwarudishe tena zero.
Hiyo si ni adultery.
Ah, sasa unaita adultery wewe.
Vijana nataka kuiwepea jina bigi. Watu wanakulana tu.
Kama baadhi unajua aje?
Mapasta wanadishi bibi za watu.
Baadhi unajua aje? Cheating unasema aje? Cheating ni term inafaa kutumika tu na married people.
Walai tena, walai. Wewe ni mwise.
Sisi wengine inaitwa searching for greener pastures, unaona?
Trying.
Bwana
Unakuja kusearch green pasture kwa manzi yangu.
si ndio?
Green pasture yako.
Yangu.
Yako ndo greener, unaona? Huku kwangu ni ukame.
Sasa unaweza search upate kitu mzee imekauka.
Lakini
Noma.
Imechapwa.
Sisi wote sisi ni pastoralists ama ni nomads. Tuna move tu, tuna shift.
Kila mtu no.
Nikishift kwako wewe pia shift.
Walai tena.
Wesonga pia.
Wewe pia shift.
Usikae. Usikae hapo.
Unabaki kufanya nini?
Sasa nyi mnadhani ati hapo kwangu sijatandika.
Unafanya nini?
Nimetandika pia mimi.
Bas, asa toka.
Hapa penu ukame.
Sasa unatoka.
Asa toka.
Enda kukonka.
Mimi nimekuja.
Mwanaume ni kukonka.
Alexander the Great nimekam.
Ah.
Nataka nikutoanisha hapa mbio mbaya.
Lakini wasichana wana vitu mingi sana. Juu sasa huyu kijana ametoka, mwingine amekaa. Labda sawa kitambi ndo amekuja.
Alafu najua, I mean, no offense, unajua sisi ni wasee wa GBV. Strong, strong, hatuwezi piga mademu, lakini at some point mademu huko mafala.
Koli, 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 koli.
Dema hizi notice amepigwa chain kwa mbogi.
Sasa wacha nikwambie saa hii. Kama unadhani dem ni fala, wewe ndo fala.
Wacha.
Bad woman setting.
Wacha nikwambie saa hii.
Mademu anajuanga.
Usiwahi dhani dem ni fala, madem hujua.
Walai. Lakini nakuwa noma. Alafu siku moja tu ana drop bombshell bro, anasema huyu ako na game, huyu hana. Noma.
Anaweza motua chambo yombo
Anatoka list
Final
mzima jo.
fulani hivi.
result.
Genje.
Unaona anaweza motua chambo yombo mzima jo, anataka get back to msee mmoja.
Number 1 sasa.
Anataka ku get even na mtu.
Kuget even tu na msee.
Unajua madem ni wabaya kama wanataka ku get even bro. Madem ni the worst animals kufanya revenge. Ustake.
Anataka kukuonya
Unakumbuka ule boy wa unakataa kuwa dem yangu naenda kwa mrogi na kuroga.
Kwa dem yangu naenda kwa yeye, unaroga unakufa.
Ukizana alipitia. Madem ni wabaya.
Ule jakini alikuwa weak bana.
Lakini ule ni weak man.
Walimfanya nini?
Ule alikuwa weak. Ukikuliwa wenda kuliana. Rudisha mkono.
So jana alikataliwa akatoa doba.
Katoa ngoma.
Akatoa doba iko na mafinyo ajabu.
Bana Joe ametusa ule dem.
Lakini ile ni upuzi, ile ni ukumbafu.
Lakini ni sell bro.
Lakini hiyo part ya chain ni crazy sana. Wewe nyinyi mnaweza dhani ati sasa nyinyi mko vijana kama 9, mnadhani ule dem ndo fala. Jokes on you manze.
Bana. Jokes.
Ule dem ni mjanja. Hakunanga dem fala by the way. Hata ule chizi ako na hesabu yake. Ule dem unaweza dhani tu ati ni mcheap.
Walai.
Kumbe kuna kitu anasukuma. Nyi mafala tu mmeingia hapo. Alafu sasa kwanza niko na maninja, niko na vijana. Wanasema wale waingiangi na kondiko, wale ni mbogi as in raw.
Unataka roho ndani.
Anaitaka raw ndani.
Bravo.
Ati msana anasema hajui kutumia CD.
Buda, lakini manze sahi na 21st century hata bibi yako hufai kumkula roho.
Wala.
Bro, ukunjei. Ukunjei kunoma.
Hiyo comment najua wasichana watazua.
Bro, ukunjei, ni kubaya, ni kubaya.
Lakini sasa mbona usitumie kondiko na ndem yako?
Bana ni demu yangu sahi.
Si kuna ile unajua kuna difference. Sasa kama uko in a relationship,
Sasa kaa utrasua manzi wako uko na yeye juu ya nini? Ama bibi uko na yeye mbona?
But unajua nini? Unajua ukiwa na trust issues sana kuna Arimis.
juu bibi ni strong.
Hapana.
Unajua Arimis iligeuzwa jina, si mafuta ya kujipaka tena.
Bwana.
Ni mafuta ya kujibaka.
Hapana, hapana.
Unajua jamaa na nini? Jamaa anafungua roho mdogo.
Nani zi. Bro, mi ni brand ambassador. Mi ni brand ambassador.
Uamkangi asubuhi na kusema nini? Kuna kitu inaitwa encroachment.
Ni, oh, what the fuck?
Unakuja pole pole.
No, naongea for the masses. Unacheki?
Umejitetea.
Naongea for the masses.
Na baadhi ukijaa mama ujiteteni ukweli. Au sio?
Wanasema fasi ni kioo cha jamii.
Halo. Sasa ndo fasi ama mnanyonga mbele ya kioo, mbele ya fasi.
Halo. We bwana. Sasa ukinyonga mbele ya kioo kwani bro, wewe ni shoga bro, wewe gay nini? Wewe unaweza jikula.
Lakini inakaa kubaba aje? Ati umejiseti tu mbele ya kioo.
Alafu unaji
Jamaa ananyonga.
Unanyonga aje mbele ya kioo?
Wacha mchezo.
Mpaka amemonja sasa ile za choke me.
Huyo anaweza jidinya huyo.
Usicheze.
Huyo akipata access ya dildo atajiwai. Bro, kama unaweza nyonga ukijiona hivi.
Ogopa.
Aya, haiwezi.
Ogopa. Lakini sasa mnasema aje? Sasa mtu anafaa access simu ya demu yake ama?
Mimi sionekani poa, but inategemea na design maybe nini foundation ya relationship yenu. Yeah.
Wacha cheki.
Kama sina kitu mbaya siacheki tu.
Kama hakuna kitu una hide, wacha cheki.
Yeah.
Lakini
Unaona sasa hii ni perspective yetu, but on the other hand wewe unaweza cheki tenje ya manzi.
But unajua nini?
Mimi sina
But unajua aje
mi
hiyo time.
bro?
siwezi.
But unajua aje?
Unaona?
Ndo uanze kucheck pia nini tenze ya msupa ama nini ama morio ama msupa check ya morio wake.
Mi siwezi.
Lazima amekuwa na tu suspicions kiasi, unacheki?
Sasa usieke wasupa wanakonga tu ma DCI.
Wezi amka tu out of the blues. Wezi amka tu out of the blues na wataka kucheck tenze ya mse.
Sasa but wasupa ni ma DCI
Kuna hii
Lazima anakuwa tu kuna venye ana feel tu hivi.
tu.
hiyo ni insecurity.
Unajua kwanza kuna venye mademu anakuanga tu na insecurities fulani noma noma.
Akona. Sasa madem ni ma DCI tu. Mi niko na issue na kijana.
I think
Wewe mbona unacheki simu ya mdem?
Bana.
Jani piuni mpaka sasa ameingia kwa simu ya dem, ameingia hadi WhatsApp akajipost sasa.
Huyo sasa
bwana.
Na akaweka caption yake hapa akijisifu.
bro, bana,
Sasa si leo ni Men's Day.
bana.
Amejiweka huko mbaya.
Bana, huyo sasa ndo shauri.
Today a man was born a king.
Huyo sasa ndo shauri kwa relationship yake.
Si ndio?
Huyo ndo shauri.
Na mashori ni wengi, wacha tu nikwambie saa hii. Juu sasa shori, example ya shori, msee anangoja birthday yake saa 6 usiku.
Ati birthday loading.
Birthday sasa ameanza 1 month before birthday month.
Unaambia nani? Ati birthday month. Bro, what the fuck?
Na si ni birthday yangu kwani?
As in 1 month unatuchapia.
Ah, zi.
Sasa sisi tunafanya nini hiyo load?
Si sasa si mkae tu rada, mkae rada mi karibu na nini?
Sasa wakati ina load sisi tunafaa tudu. Wewe ishia bana.
Kuna karibu fanya nini?
Wewe
Wewe.
Karibu zaliwe.
ishia.
Karibu nizaliwe.
Sasa tukae rada juu karibu uzaliwe.
Aya, ndazaliwa midnight hivi ni siku yangu bana. Nimeingia
0.00.
Mtu ako na nini?
nimechachisha hapo wewe.
Mtu ako na sheria ya birthday loading ni Yesu peke yake. Juu tunakuwa tumetegea Christmas si
Hakuna.
Kila msee.
wote. Juu ile ni form, unaona?
Lakini sasa wewe 0.00.
Pesa ati basi hata huwezi tutolea form bro. Bado unataka tuchange kwa basi yako na birthday loading.
Alafu unajua kwa but alafu sasa siku ya
Oh,
Si
birthday.
unatuambia nini?
unaona sasa nimewapanga ndio mkae ready mtachanga.
Nini? Umetutengenezea hadi group. Group imeanza kufunction 2 months before. Ati ni ya nani? Ati ni birthday ya Brayo.
Si nyinyi ni maboys wangu.
Wewe ulizaliwa na nani wewe?
Ah, ishia.
Acha ufala.
Ni maboys wangu bana.
Sasa aje? But mimi sina issue na wewe kufungua group ama nini. Sasa wewe saa 6 usiku unafanya nini?
Niko awake bana.
Azini kitu imekubamba hadi hujalala.
Nimengoja hii day mbaya.
Alafu unajua kuna hii ingine pia hadi.
Hiyo ni ufala.
Unaona wase wanaposting hadi status hadi zinakuwa tu dot dot.
Ngoja ngoja kabla ulete. Sasa huyu jamaa siku ya birthday amepost hapo today a king was born.
Ya king.
Sijui nini.
Wewe shida na Yesu.
Sini usikatae mbogi yako.
Usikatae.
Sawa basi. A king was born. Kwani mimi ni nani?
A king aje baby girl.
King kitu gani bwana? We ni shori kwa relationship yako
King.
Shori lil
bro.
Hakuna.
mama.
Bro.
Hakuna.
Bro.
Hakuna.
Unasema hawa status pia.
Haiwezi. Msana kuwekea status hadi zimekuwa dot dot hivi. Bro, bana come on.
Si ni status yangu kwani wewe unataka kuview nini?
Hatuna time. Hatuna time. Sasa ulikuwa unaekea nani?
Ni status yangu. Mimi nimejiwekea mimi.
Bana mse amepost tu hadi bro.
Yes, sasa labda anawapea information ma memes.
Alafu hii yote hizi zote ni picha zake.
Sasa huyo hata siwezi mnini.
Alafu unajua wacha nikwambie unacheki msana kwanga amejipost sana.
Bwana.
Anakwanga ameuma nje hata msupa. Sasa msupa anaweka hii anaona mja nini?
Anatafuta validation.
Hamjabambika na hii, wacha niweke hii.
Acha niweke hii. Ni kama hii jabamba hadi pia acha niwarushie ingine.
Na wewe msichana ni sura mbaya hatuwezi like. Utatua na mapicha.
Bwana, kaujaiva soma kwa bidii.
Utatua.
Watu unajua wanaekanga hizo picha mbona? Wanaekanga juu kuna new contact amesave.
Sawa. Sawa.
Sasa anataka kushika huyo.
Ah, marketing.
Sawa.
Ni marketing.
Sawa.
Ah, noma.
Sawa.
Ile ni geje.
Sawa. Mi niko na kijana wangu by the way.
Wewe.
Sasa ni beshte.
Kijana wako nani?
Unajua unakonga fala. Haya, kuna beshte yangu.
Kiri kijana.
Huyu kijana unajua madre.
Eh?
Madre. Anyway, hii ndio nini? Zinakujanga na symptoms and signs. Loss of memory.
Ujana anaita ati kijana yake. Ehe, kijana yako.
Haya, unacheki sasa huyu beshte yangu huyu. Sasa ni mbogia ni. Sasa huyu kijana wangu, ule kijana usikii, ukiingia hivi ucheki profile yake, utajua kama anasukana. Yaani tu hivyo WhatsApp tu, unacheki jamaa kuna picha anekange ndo signature.
Ah. Ay, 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 ay.
Ukiona tu hii unajua huyu kijana huyo kuna kitu ana cook.
Unasema niggas cooking.
Niggas cooking, ameweka picha mbaya hapo hivyo.
Amechange, ameka picha ya kusumbua. Ile ako tu na moja ya kusumbua warembo.
Alafu akitoa unajua ili bako ama aliikula.
Lakini bro,
Nilikuanga na ingine 2020 ya time ya corona. Ile ilikuwa inasumbua.
Ulianza usherati bana ko.
walai.
Endelea lakini.
Ile ilikuwa mbaya.
Acha.
Watu walianza kudinya na 2020.
Ilikuwa picha moja tu hivi nikiseti. Sasa nikisha save nini contact mpya. Hiyo sasa ndio ndamuua nayo.
Ah. Ile ndo noma.
Alafu ame slide in.
Jamaa, alafu unajua sasa anaambia nani?
Hi.
Unajua kijana kuna mboto moja peke yake. Anaulizwa, hii ndo picha peke yake, akasema ati I'm photophobic. Photophobic kitu gani?
Smart, smart, smart.
Bwana, simu ni mbaya.
Lakini sasa si hiyo imemaliza. Sipendi picha mingi, sina mingi.
I'm photophobic. Ama inakuwa ni camera phobic.
Alafu unajua sasa kama sasa unajipata uko prime, sijui kama unajua kuna kwanga na prime time. Unapata contacts zako tu super tu wamechangamka tu time fulani.
Bana.
Kuna time unaingia kuna text, alafu sasa kuna time unajibu hii imekam, hii imekam.
Mbona mafala wanachangamkanga time sasa uko na msupa?
Uko na msupa.
By the way.
Uko na msupa hivi bana ndo sasa wamechangamka na wewe.
Mimi nikaa kuna venye wasupa wanatakanga mtu, watakangi mtu ako single.
Pale chats ni mingi. Mbona?
Wanataka kuchukua msee wa mtu mwingine.
Wala, ndio?
Unajua sa kitu Kitu
Wanataka kuchukua ama tu wako na roho mbaya, wanataka kuharibu au maumbwa.
mademo wako built on jealous. Yaani ukiangalia mwili yao tu hivi ni jealousy tu. Hiyo ni wivu, wivu tu.
Lakini sasa wewe unaweza chukua kitu mpya.
Hata ukiangalia mwili yao.
Ni wivu, hata hiyo nyashi imemea hivyo ni wivu.
Sasa mnaona wako na wili.
Wivu tupu.
Hadi nyashi imemea.
Hiyo ni wivu imejaa.
Sasa mwenye ako na matako kubwa yao ni wivu kubwa.
Wivu kubwa. Hiyo ndo mbaya. Hiyo ndo mbaya.
Haya, wasupa mimi si uko na yeye, wasupa najua atakuua.
Lakini hawashindi. Lakini watanimada. Lakini unajua nini? Wale wabaya ni wale wanakuanga mapetite.
Tuambie.
Wale wanakuwa na roho mbaya.
Ah, wacha.
Hii sasa kuna roho
By the way,
Sikujua unaenda huko.
baridi tu ka panga.
mapetiti wako na roho mbaya.
Hapana, sasa mimi type yangu ni mapetiti, nyinyi mnasema nini?
Pia wako na roho mbaya basi.
Hakuna.
Majority basi.
Sasa unasema mwili, as in mtu akinona emotions zinakuwa loose.
Majority eh. Roho iko na mafuta. Roho iko na mafuta, unaona?
Wasichana wanono wako na roho mzuri wewe.
Roho iko na mafuta, unaona?
Ay, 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 ay.
Akijaribu kushikwa kama wivu, fats inachukua. Ule mwingine ana mafuta bwana.
Hii ingine ati ndo sasa ina control.
Akishikwa na wivu tu hivi inajaa kwa mwili.
Hakuna, hiyo ni siasa hiyo.
Eh?
Hiyo ni jaba hiyo.
Ana fats huyo, huyo ana
Wewe sema tu wasichana wanapenda kitu wasichana wanapenda. Wasichana ni kama toi. Mtoi atakangi toi yako nayo, akichekia ule ndo sasa anataka.
Bas.
Ndo sasa wa super.
Hiyo umekaa mpoa sasa.
Useme mambo na petite.
Hakuna skinny girls bana wako nini, wako tu na attitude mbaya.
Lakini si hiyo ni law of nature.
Lakini we bro ushaiona dem nini?
Love nature aje?
Amenena hivi ni anaingiana kwa oo.
Ame nini aje?
Yaani amenona yani. Amenena yani, amenenepa.
Akipigana. Wewe kwani unaishi wapi?
Ushaiona, yani ushaiona.
Si ndio?
Acha.
Tena anakuja na kalia yule mwenye amekonda.
Mimi sasa nimeonanga sana. Nakuwa nimepetito, unajua nanga Rey Mysterio.
Anakalia huyo mwenye amekonda wapi?
Ina ujamaa.
Ah, sasa masaa ya vita.
Ina ujamaa.
Umeadarati ndugu yangu.
Afaa punguze dre kijana.
Oh, sasa tulikuwa tunasema ukitafuta kwa yote nje yake utapata kitu unatafuta. The same as kwenda VCT.
Bro, ukienda tu VCT bro. Enda sana, wewe endelea kuenda.
Mimi nataka kuadvise raia.
Sasa ndajua aje nini yangu?
Nini wewe? Hali yako.
Hali yangu.
Bana wewe ukijiona hivi. Eh?
Nyi ndio upima na macho.
Wewe unaona nini? Si ndio?
Si kupima mwingine na macho. Bana venye na unajua sasa nikwambie bro.
Lakini si unaweza jua. Si unaweza jua lakini Max.
Ndio maana naambianga wasee kitu moja.
Unaambia ngoso gani?
Exercise daily. Ni nyinyi ndio naambianga. Eh? Basi utulie. Bana so ameanza gani? Cheki sikieni, eh?
Sawa, endelea, endelea. Mimi nasikia chana huyu. Mimi nasikia.
Bana tupige zido daily. Eh? Tupige zoezi. Ukipiga zoezi bro utasikia kama mwili yako ni mbaya.
Ah.
Sikudanganyi, mimi shaini ya penias. Si uongo. Shaini ya penia.
Sasa kudinyana zoezi ama?
Gani?
Kudinyana.
Kudinyana si zoezi.
Zoezi cardio mzee.
Gani?
Cardio. Tena unatenisha mwili mzima.
Gani bro?
Kudinyana ni zoezi mzee.
Umeona venye kitu inakondeshanga wase.
Zoezi.
Wewe usidinyane na
Yes ni
Si sasa wewe mbona
uende ucheze ball.
zoezi.
nini inakukondesha?
Sudinyane, wewe sudinyane, dinyane wiki mbili consecutive na uende ucheze ball. Unapigwa hand off bro hadi kwa touchline.
Ah, wewe sasa
Nyi mnadinyana na
Kudanganyi?
umaliza na
mdishi.
Eh? Ati audishi.
tena unadinya nani?
Amdishi.
Tena unadinya nani?
Nyi mnadinyana sana, umedinyana 4 hours, umetoba ule msichana, alafu hujakula vizuri.
Si ni kama bana mmekata point yangu. Kwanza ngoja, ngoja, ngoja. Cut bwana, tulia. Tulia.
Wewe ukuli njugu, wewe unakula ugali sukuma na unadinyana tu.
Tusikie sana nilikuwa nawaambiaje? I mean, ukipiga piga zoezi, we buda nini? Sina kijana.
Ilete, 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 ilete.
Aya, twende sana.
Sasa nilikuwa nawaambia ukipiga zoezi like on a daily, kani kukimbia ama kani kucheza ball, kani kucheza bake, kani kucheza kitu yote tu yenye ni ina consider nini ni ya fitness, unacheki? Utafeel kama mwili yako ni mbaya. Utafeel kama uko na kaishu kwa mwili ama kama mwili iko fiti.
Kweli kweli.
Mimi ishaini hapenia bro. Nilikuwa nacheza ball but nilikuwa na feel nilikuwa na uchovu fulani si normal.
Sasa hiyo ilikuwa ngori gani uko na?
Nilikuta nilikuwa na sijui ilikuwa ni hepatitis A.
Usicheke.
Ngoja, kuna hepatitis na kuna herpes.
Usicheke bro. Wewe sasa umeanza gani? Bro, ile kitu ni noma.
Anajaribu sijui gani gani.
Ile kitu ni noma bro.
Yako ilikuwa gani?
Sasa hapa
Ya msa ilikuwa hepatitis A.
Ah, yeye tunakonga B bana.
Kuna A sasa bro. A sasa ni noma.
ni gani?
Hebu search.
Sasa ni gani?
A inakuja iko na symptoms kama ya liver cirrhosis.
Sasa mimi nimejua shida iko wapi. Mimi nishajua.
Wachana hizo.
Nini?
Unajua liver cirrhosis?
Alikata maji.
Sana.
Zii, nakushow.
Huyu ni mlevi.
Ah, sasa umeanza gani? Unaona sasa story kama hii. Eh?
Mlanguzi. Pablo.
Lakini bro, hepatitis ni noma. Inaanza na kitu kama jaundice.
Kijana tupime.
Walai. We, simko na matenje?
Hizi si vitu za watu weusi bana.
Simko
Azini kuna ugonjwa za watu weusi, mahoma, kizunguzungu, kuendesha.
bro.
Ah.
Jaundice ni nini?
Wewe.
Kuendesha ni gani?
Wewe jaundice ni nini? Ushaiona
Jaundice.
Jaundice ni macho.
hospitali gani wamesema jaundice?
Jaundice ni macho zinakuwa yeye.
Macho zinakuwa yellow. Na macho zinakuwa yellow.
Hiyo ni yellow fever.
Si yellow. Sikia huku kijana.
Bana, ni yellow fever bana. Hamwezi niambia ati jaundice.
Huku kijana sasa.
Jaundice nini? Kwani yellow fever nini?
Ah, wewe inafaa tu urudishiwe.
Si vitu zinakuwa yellow. Lakini kitu tunasema ni
Unafaa urudishiwe nini yako fees bana.
Ukijana kama kuchagua bayo.
unacheki msupako na ukedi. Wala usikii unaweza icheki na macho.
Ukedi.
Ukiko tu ukifocus, ukikuwa keen.
Ukikuwa keen. Ukiwa keen.
Unaweza icheki tu hivi ucheki ya.
Wezi niambia unaweza cheki msupako na nini useme ati
Unaweza cheki.
Unaweza cheki.
hakuna uwezi bro.
Sikia huyu Morio.
Uwezi.
Bro, wesa ujapita pita hii
Ebu
Bana.
street sana.
hoja ka kwa streets.
Acha nikwambie sasa kitu moja.
Hakuna bana, uwezi jua.
Unaona joints?
Wewe mbona usijue?
Unaona joints?
Nyi mnasema nini bana?
Pasi, unacheki joints? Joints zinakuwa na vitu kama rashes. Inafaa wakati unapiga foreplay, pitisha pitisha mkono kijana.
Nyi mnasema nini?
Wacha tu kuenda tu. Pitisha mpaka huku. Najua huku hamfikangi, lakini we fika tu.
Nyi mnasema nini nyinyi?
Usikii nilikuwa naambiwa unacheki makucha za dem zikikuwa black sana, kwanza za mguu. Ngako na ukedi.
Wala.
Nyi mnasema nini nyinyi?
Black fulani hivi imekolea.
Aya, sawa.
Hii kitu unacheki na macho
Hizi tu ni dudu za kuaminika, but
Sawa,
tu.
kuna vitu unaweza cheki.
endeleeni. Aya, chekini na macho.
Unacheki na walai tena. But sasa si advice kila msee.
Nyinyi tutakimbiza hii mwili mbio.
Hii kama macho yako, kama hujaenda mjengo ukaangalia nini?
Kama una hiyo skill,
Ukaangalia hivyo ma setting out hivi nini nini.
hata usi explain kama hujacheki nini.
Usijaribu. Kama hujatumia, kama inaitwa nini
Sasa wewe hujui.
Hakuna.
ile kitu?
Hiyo nini?
Hiyo.
Wacha baki nini?
Hakuna.
Wewe kama hujacheki hiyo nini?
Kama hujacheki hiyo ukuta iko sawa.
Nyidanganyeni, mnadanganyana nyinyi.
Eh?
Walai kitu unacheki na macho.
Kama hujashika chuma laini hivi upitishe pitishe, huwezi ona hizo.
Nyamnyona bro, mabadi wameiva lakini wako na ukedi mzee.
Lakini bro, mse akiwa,
Hey.
Wewe focus tutacheki.
lakini on the real though bro, on the real bro, mse akiwa on meds bro huwezi jua.
Kuna msee
Aya, wacha niwape
Akiwa on meds huwezi tambua.
huwezi jua kuna msee amededi juzi juzi tu alichapa kitu safi sana lakini sasa hili Bulanda.
example. Wacha niwape example. Bulanda. Sasa wacha niwalete example. We kwani ubadi unajua msee tuseme mimi niliambiwa msee akikuwa kama dem alikuwa na mwili fulani ashikwe na ukedi anaweza konda alafu aingie kwa meds anone. Sasa unacheki hizo ndio vitu tunacheki.
Bana, huwezi get.
Mnashika unapata max.
Huwezi get.
Nakudigi.
Unaona?
Unacheki hiyo med inaleta mwili fulani hivi unafaa unaweka question mark.
Unachekeaje Max? As in life iko na vitu mingi sana. Kuna kusota, kuna stress, kuna nini. So msee anaweza konda ama anone kulingana na venye tu iko hiyo part.
Lakini bro kuna kukonda za ugonjwa bro. Umekonda na wiki moja, hiyo ni stress gani?
Iko hiyo part. But sasa huwezi niambia ati sasa huyu amekonda alafu akanona sasa sasa ako nayo.
But nasikia hivi, unajua nasikiaje?
Kwa kini.
Hakuna.
Nasikia ati hii kitu kama sasa hivi venye sasa hivi wewe hujui unaweza kuwa uko nayo. So haija kunini, haija ku affect akili, unacheki?
Ongea na huyu jamaa aseme
Na ako nayo.
Unajua mwili, unajua body nini? Weight loss inakuanga more about nini?
akili.
About akili.
True.
So uki nini? Ukiwaza sana venye hii kitu imekushika ndio inakungata mwili, unacheki? Yeah. Usieke.
Sasa ngoja ugonjwa si effective mpaka ingie kwa akili.
Ni kama tu bro,
Si ndio? Hiyo ndio tunasema.
ujai kupata design yenyewe umeumia alafu hujaiona.
Mimi sijaipata na hiyo bado.
Mimi sasa nilikuwa na Morio pale tu wacha.
Sasa ati hausikii uchungu. Hausikii uchungu mpaka uione.
Huyo kijana alikuwa anapasua mbao.
Hiyo ni huyu jamaa alikuangalia wapuzi fulani tuko wadogo.
So tulie.
Mkipigana vita alafu jamaa ashike one hivi ni damu. Sasa ati sasa amejam sasa mpaka
Amejam sasa.
Si ndio?
muone evidence.
Rambo, Jet Li anafanya hivi.
Yaani ufala hiyo. Na unachapwa tena.
But
Alafu anarudi anachapwa.
yenye unasema Max lazima ni nini? Lazima ni kitu serious.
Ni mental. Moja nikwambia shida za binadamu, shida za binadamu mingi ni mental.
Unaona? Unaona kitu serious ikikuapenia. Kitu serious ikikuapenia hata kama ni mkono imekatwa hivi, as in huwezi
Huwezi sikia.
Huwezi sikia kwanza before.
Wenda, Utakosa aje?
Unaona unaona
Kama kuku ikikatwa inazua hapo.
But unacheki aje bro?
Wewe unasema nini?
Wacha nikupatie example fiti. Unacheki kaa sasa accident. Accident inaweza happen bana, jamaa amepoteza as in miguu hata maybe haziko. Afeel miguu zake, unaona?
Afeel.
But the moment atacheki sasa ndio hiyo nini inakaa.
Ndo ataanza kufeel hiyo pain sasa.
Aya. Sasa acha mimi ni wa counter. Hiyo si mambo na ati hajaona. Hiyo accident inakuanga imechizisha ule msee. Anakuanga ina panic.
Mimi nishaamka na nduthi.
Juu hata msee unapata msee ka huyo.
Niliamka nikaacha nduthi bro.
Na hata huwezi kumbuka hata venye sasa hizo, si ndio?
Niliacha nduthi crime scene my guy. Eh?
Alafu sasa kuna vitu utakaka after a while sasa unaanza kuzikumbuka.
Yeah.
Hata msee mgonjwa hapo anakatwa mkono but akiingia usini sasa atakumbuka.
So hii time umechizi utasikia uchungu kweli?
Hawezi, hawezi.
Ukichizi aje? Achizi asikiangi uchungu.
Yes, unaona. So ni the same thing
Nakwambia,
Chizi, as in
tu.
sasa nikwambie.
chizi asikiangi uchungu.
Pain ni mental bro. Kwani hizi nini zote zinaishianga wapi?
Ni mental tu.
Hizi inaitwa nini hizi? Ma sensory nerves. Zinaishianga wapi?
Ati pain si uchungu.
Zinaishianga zote kwa kichwa.
Siko aga.
Eh? Umorio ni nani?
Anajifunza forex.
We mko na ujinga. Azi, unajua inaanzia huku
Naomba msamee.
Ni studio wa P Diddy.
juu, inaanzia.
Mie wa mri.
Wewe umesema inaishia wapi?
Sinaisha kwa kichwa.
Na inaanzia wapi? Inaanzia kwa kichwa bana, ndo inaishia sasa huko down.
Sinaanzia kwa mi
Aya, wacha nikwambie.
zina zikirudi ama aja si wote hatukufanya.
Inaenda ikirudi, inaenda ikirudi.
Si wote hatukufanya nini med so
Hata hakuna mtu alifanya medu anakupima huyo.
Mimi niko on by the way.
hizi zote ni duru za kuaminika.
Ni ukweli uko on. Utafanyaje forex ukose?
Msita hivyo.
Akuona ama akuoni.
Unabonga ufala.
Sasa nilikuwa nakuchapia. Sasa kuna scenario zingine wewe mwenyewe unajiingizanga tu ufala. Kuna beshte yangu, kuna kadem, wacha nilete na aspect ya udem.
Ati chako.
Kale kadem usikia anakuja anakwambia Max, mimi nimekudedi.
Yeah.
Sasa nataka uniambie jina zako ati full. Ati jina yako venye imeandikwa kwa ID. Hivyo tu, alafu anaishia. Alafu sasa after sasa kitu kwa kesho yake anakuja anakuchapia. Nao mimi niko na kutu, si ukuje unichape. Unashika? Sasa alifanya hivyo beshte yangu. Hadi mimi alikuja akanifanyia hivyo. But sasa mimi kwa bahati mimi nakonga loyal to mama. Alo. Najua mtaamini.
Unajua tukinyamaza hivyo
Sasa
Story ni yako.
jamaa ana nini? Anabonga ufala sana.
Unaona tumenyamaza, anaanza
As in,
sikia, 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 sikia.
kujicounter.
Sasa
tumenyamaza hapa.
Anajikounter.
sikia.
Anajikauta mwenyewe.
Sasa nini msupa alikuta boys wangu.
Lakini mbona umsupa anini akuje kwanza kuuliza jina zako zote, alafu sasa kesho atake kukupatia ni fishi.
Hiyo naye ni fishy.
Kula pause.
That's very fishy bana.
Sasa mimi ilikuwa fishi ndo nikaondokea.
Alikufanyia nini?
Nilinusa kuna mjaka pahali.
Ati ulimnusa?
Nilinusa kuna mjaka, yani kuna something fish.
Bwana.
Nyinyi bana sense of humor mko nini? Haya.
Sasa ni yuma gani?
Jani kumbafu.
Ati kuna mshaka mahali. Bro.
Mjaka, umeona kitu fishi?
Bana hii ni yuma ya Western huko hivi.
Sikia, sikia.
Ati
Sawa, sawa. Sasa unajua nyamu kwenda nini international school kama mimi.
Hakuna international gani hiyo
Ja tulikuwa na iko kichaka
Unaenda
mnasema fishi ni kitu fani.
huko hivi international school kusema nini?
aya. So unacheki huyo msupa ali approach beshte yangu. Kaambia beshte yangu, situpatane masaa fulani fulani. Beshte yangu nani? Msupa amenitia form. Quick fast.
Akondakas.
But sasa tukiwa kwenye harakati, huyo msupa nilikuwa nishaongea na uboy. So alikuwa anajua msupa kuna kitu haiko right na yeye. But either way, kutu ikapanda hivyo baridi baridi, akatextiwa msupa majioni. Uko wapi? Msupa akamchapia anaishi base fulani fulani. Beshte yangu quick fast ameenda hapo. Ule msupa bana anamchapia. Sasa yeye kwanza ako na allergy. Ako na allergy ya nini? Ya latex. Alafu secondly
Ay, ay, ay. Red flag number 1.
hawezi dishiwa kaa light iko wazi.
What the fuck? Hizo ni red flags tu jamaa aliignore juu deki. Anafikiria na deki huyo kijana.
Sasa ilimuhitu mpaka akaondokea.
Aliondokea, si ndio?
Aliniambia aliondokea.
As in, udem atake kukulwa light ikiwa nini?
Hata kilight
Ndani kienyeji.
Bro, red flag, acha sasa nikwambie.
alikuwa hapo katikati 6/10.
Pasi, red flag number 1. Umenitisha jina zote za ID. Nakaa naitwa Frederick. Nakaa naitwa Joseph. Huku nje unanitambua ka J. Unataka kuniita Joseph.
Ya nataka azizi sasa akuiti.
Ya pili.
Wewe unamwambia tu yeye anajua jina yako usanii.
Unamwambia sasa
Anataka tu kujua hiyo yako official.
Ya pili.
official alafu afanye aje?
Mimi sijui.
Si anachukua records unacheki.
Apeleke.
Ya pili.
Oh, ay, walai.
Ya pili ati ako na nini? Ati ako na allergy ya latex.
Ako na allergy ya latex buda. Yeye hatumii mipira.
Ati akikulwa na latex anajikuna.
Walai tena usikii sasa.
Bulanda.
Alikuwa ananiambia best yangu alikulwa na kondiko akakuwa mgonjwa hadi akakimbizwa emergency OC juu ya allergy ya latex.
Bwana, kuna malaji zingine tu as it makes sense. Ya allergy ya latex.
Sasa hawezi rudia tena kudishiwa na nini kondiko.
Lakini hiyo hapana bro.
Huyo best yangu akanichapia aliondokea lakini anaitwa Brayo.
Bro, sasa niulize aje?
Hawezi ondokea.
Unajua kuna vitu zingine tunasukulianga lightly. Allergy ya latex, what do you mean?
Bana.
Latex si kitu mtu anakula.
What do you mean wezi dinyo tu na CD?
Wewe unatuambia nini?
Lakini sikuna wa super.
Sawa, sawa, wewe hutaki kukuliwa na CD.
Unajua pia ni condition. Pia ni condition. Pia ni wale tena kuna sasa wa super real, achana wa super wenye wako na ma
Condition nini? So ukimdinya na kondiko nini ita happen?
nini huko ikuhusu bana, inakuwa na reaction ngori mbaya.
Wacha.
Reaction sasa ni nini na happen exactly?
Kuna sasa wanajikuna kuna.
Ukikula protini unafura fura kitu kama hiyo. Sasa hiyo pia huko kuna reaction.
Yeah. Sasa siache kudinyana.
Huyo aenda kwetu sister.
Sasa hakuna, unaachaje kudinyana?
Sasa unamchaparo.
Sasa huyo kijana alisema aliondokea
Bwana, watu
Ila huyo asiweke ila kwa hii story. Hiyo story ni atoke.
ila anaitwa Brayo. Unajua na Brayo possibilities ni mob sana.
ule jamaa alichapa.
Huyo alichapa.
Ule jamaa alichapa.
Lazima.
Lakini bro, red flag ya tatu ni ati haiwezi kuliwa customer iko wazi.
Sasa hapo ndo penye ngori iko.
Mimi hapa hii ndo red flag yangu, the king of all red flags. Hizi zingine naweza ignore.
Unajua bana,
Mimi lazima ni sample mali nakula bana, naingia wapi mimi?
Unaweza pata kuna hivi na
lakini namuelewa pia.
Nani?
Unaweza pata udem labda ameng'adwa. Labda ametairiwa. Hataki labda kitu fulani ionekane.
Lakini mademu ameng'ado wananga hiyo pressure.
Hakuna bwana.
Sasa kuna mabadi.
Wananga hiyo pressure.
Unapata ni badi tu lakini hana hiyo kitu.
Lakini badi anang'adwa aje?
Lakini siko tu on.
Hakuna badi ameng'adwa. Wewe si badi.
Si Masai fulani tu
Kuna tu vitu
Masai ni badi.
Masai mgani huyo badi? Wewe wacha. Wewe wacha bwana.
Masai ni badi.
Mama, Masai badi.
Si ndio?
Ata anaitwa Ola nani?
Ole
Ola Rinkoi. Hati ni badi wewe kuenda.
Walai tena kuna mabadi unaweza pata.
Uongo.
Sasa mimi naweza fikiria ni aspect, lakini tena kuna hii tena ngori penye bana unaweza chapa ile udhani sasa dema na wet, kumbe mzee bana ana release mavitu.
Kumbe ule bana ni wewe noma.
Vitu toxic, labda ako na labda vidonda, unajua hizo stain ngori.
Kwanza unajua STI kuna venye haziaffectingi madem sana.
So
So yeye anaweza kaa nayo.
wala sijaijua hiyo.
Anaweza kaa nayo.
Ako tu na kaswende tu amekaa nayo tu.
Dem anaweza kaa nayo. Dem anaweza kaa nayo, lakini we Morio huwezi kaa nayo. Mwezi isha kama mbaki tu nayo.
Yako itakukata deki bana.
Bro, nilikuwa na Morio alishikwa na hiyo stuff. Alikuwa anamwacha hapa. Aenda kama ananyora. Ndandadi ni mgoje.
Kwa nini?
Sana nyora pole pole. Ile kitu si rahisi.
Unanyona na manduru.
Bro,
Lakini iko on. Wewe sasa ulikuwa unafanya nini ndio ukaende hiyo kaswende?
bana, toa mshahara
Ujuangi? Sini
Hakuna.
wa dhambi.
ufala tu ya kudinyana bila nini?
Mshahara wa dhambi.
Bila CD. Ati dema anakuambia
Mshahara wa dhambi.
Ati mshahara wa dhambi.
ati sijui apende nini.
Ati ako na latex sijui nini. Wewe enda tafuta mtu mwingine mwenye ako na shida ya latex, mdinyane. Mimi sina allergy ya latex.
Lakini kitu ni crazy.
Lakini sasa bana watu wajichunge huku nje walai. Ni mbaya.
Ukunze ni bad. Hiyo naye siwezi wadanganya.
Ni mbaya.
Walai tena. Wewe unaweza dhani tu ile dema na wetu mzee. Wewe unajua ushaiona STI ya wasupa?
Bro, kumbe anamwaga mavitu.
Asje.
Tushaonyeshwanga vida fulani tu tuko wadogo ile educational.
Najua hizo vida.
Umejua hizo vida?
Ndo msi ila hata nginyo peke yake unaweza chorea nginyo
Zilikuwa zinauzanga uoga.
Huwezi taka, huwezi
mzee.
Walai, walai, walai.
taka.
Zile vitu zilikuwanga noma.
Si tulionyeshwanga ingine ya nini bwana, hizo ya magonoria sijui manini.
Ndio hiyo. Nikidhani ni vida moja tu ina circulate.
Sasa noma, hiyo video ni kama serikali tu ilikaa ikaamua kucompile.
Shit.
Walituingiza baridi wewe.
Kuna ingine fulani walisemanga venye mkiweza dinyana, alafu seme kama msupa alikuwa na nini, alikuwa na kaswende. Alafu ashike ball. Sio hata wa mtoto sijui ako na macho za yellow, ako na jaundice.
Hiyo ndo jaundice.
Macho za yellow si ni jaundice.
Ati mtoto anakuja na macho yellow.
Mimi najua macho za yellow ni yellow fever bana.
Nilikuwa nasikia, ilikuwa ni sijui ni gonorrhea ama ni syphilis.
Ina affect pia mtoi.
Ni mbaya.
Ile kitu ni noma, unajua kitu kiachiliwa sana ina cause cervical cancer.
Kweli.
Blindness buda unasema savilo we.
Sasa si kwa mtu isa ndo blindness.
Sasa
Oh, hata kwa msee syphilis.
Walai.
Kwa boys
Nasikia kitu hadi inaweza panda kichwa walai. Unaweza chizi.
Una chizi.
unachizi mzee.
Hiyo ni crazy sana.
Mimi ngori yangu ni moja.
Yeah.
As in wewe as a man ukijua uko nayo na hii kitu inaweza kuwa treated, mbona unaficha? Si ukimbie bana utreatiwe.
Jo.
Hakuna.
Nini?
Jamaa amejikuna tu mpaka kitu inaoza bana. We nini
Sasa mimi
Unajua hadi
bana wewe?
na understand ule msee pia.
unacheki hivi.
Bwana, wenda utibiwe bana.
Nilisikia senye nafanya wasa hawezi enda sana kutibiwa ati juu ukifika pale ati lazima uende na msee alikuambukiza.
Ndio hiyo nashukuru. Nashukuru nashukuru.
So OC inataka kusanitize relationship yenu, unacheki?
Na si uende naye.
Alafu unajua kitu ina affecting wasee pia ni ati wasee waambiwangi nini?
Huyu jamaa unajua anatupima. Juu sasa we ona Rayo.
Huyu jamaa anafikiria ako na kienyeji fulani huko, amechapa kienyeji hawezi taka kuonekana na yeye.
Zi.
What do you mean nafaa kwenda na huyu kienyeji nini?
Zi, si hivyo Rayo. Si hivyo, unajua najaribu kuimagine.
Osi.
Umsupa amekupea STI. Sasa unafaa kwanza ati umconfront kwanza juu lazima utakuwa umejam vibaya sana.
Si ndio? Sasa si ndio? Na kuconfront kana kwambia twende OC.
Huwezi zi ile inaweza isha hata mzee kama omslota ama kitu kaa hiyo.
Safi vile si ndio bana?
Juu ule msupa anaweza kuonyesha ufala, unajua si ati msupa ati ata accept.
Unanichoma aje?
Atakwambia bana mimi sikukupea, wewe jua tu vitu ulifanya.
Unajua venye mademu anajonga ku create nini fracas vibaya sana.
Si ndio? Anakuchachishia alafu ati
Alafu akwambia venye wewe ni malaya sijui nini, unaenda unakula kula sijui kina nani nini nini.
nashukuru. Na aongei na wewe. Hiyo message si yako, anataka majirani wasikie.
Ata pin on you. Msupa ata pin on you.
Ai, aongei na wewe sasa hiyo.
Aongei na wewe.
Unajua venye mademu anasema tu, Brayo. Sasa hiyo akuaddress, wewe uko mbele yake, mbona upige kelele hivyo? Sasa anataka majirani wasikie venye wewe umeshikwa na kaswende. Na yeye alikupea.
Na ni fala ndio imekuambukiza.
Na make sure after every 1 minute ana mention jina yako. Ukuwe sure ni nani ameshikwa na hii kitu.
Sikia tu.
Na hiyo kaswende.
Sikia tu.
Ikuwe wanasema tu ni Rayo ndo ameshikwa na hiyo kitu.
Bana, na sasa mi penye ngori nayo niko nayo ni sasa unapata wase wanarepingi madem.
Bwana.
Unapata msee ana rape mtoi mdogo alafu unapata hivyo ndo amempea ukedi.
Hiyo ni pepo.
Sijui mshaisikia story kaa hiyo.
Hiyo ni upuuzi bwana.
Hiyo ni pepo hiyo.
Mi hata nashangaa, we nini umekosa wewe?
Hizo ni pepo.
Ni mbana wewe, si uende ununue hiyo kitu pale nini?
Bana mapoko anauza
Mapoko
Na sasa ni bei
bro.
anauza.
Bei nafuu, sasa hii uchumi ni mbaya,
nafuu saa hii.
Tulikuwa tunapita chuo fulani huko naye.
kitu ni bei nafuu. Ah.
Wanakuambia bana, changamka.
Brother, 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 brother.
Brother man.
Haya chwani.
Chuani.
Ah, dhati basi.
Tumepita hapo bana na wasupa. Wametusi wale wasupa ni aje?
Haona ribu wewe.
Wala wanaharibu biashara.
Wanaharibu biashara.
Nyinyi ndio mnaharibu kazi.
Lakini watu wache ufala. Wala hiyo kitu ni cheap saa hii.
Kitu ni cheap. Ni kama tu the same, nakwambia the same issue na wasa wanadinyanga makondo, sijui mtu ameshika mbuzi.
Watu
Bana.
Hiyo nini manze?
Bwana wewe sasa umeanza gani?
Au manza gani wewe?
Msee ameshika tu kuku.
Bwana mimi hata heri nisikie umerep sijui bibi ya nani. Hiyo ni kesi tunaweza fanya.
Hata hiyo ni mbaya.
Awe rep tunaweza sema ulikuwa nje mbaya.
Usirep.
Mi kitu sasa ngori niko nayo ni hii. As in ukishikwa, sasa najaribu kuimagine hiyo wewe umeshikwa yani. Mbuzi imepiga nduru bana, wewe umekunja Messi tu.
Unajua sasa bro, hata sasa nikwambie sasa, hata niwapigie story.
Wewe umekunja Messi ama Roro.
Hata niwapigie story.
Hiyo mbuzi inapiga nduru.
Huyo kijana sijui kama bado nakumbuka jina yake. Alikuanga mtaa ya kuzo wangu fulani. Alikuwa anachunga ng'ombe na kondoo. Sasa kuna day fulani alikuwa shepherd, alikuwa ni watu sampuli ya Musa.
Alikuwa shepherd.
Watu sampuli ya kina Musa na kina Jacob.
We are listening.
Sasa ukijana ilikuwa ngaje? Kuna day fulani mori wangu hakukuwa na msee mtaani. Sasa kijana amesneak kutoka chuo. Akuja angalie mtaa kunaenda aje. Msee anafika bro, anashanganiaje kwa boma ya kondoo kuna movements na dima jioni.
Saizi zinakuwa zimechoka.
Si ndio sahii si ni saa ya kondoo kulala.
Zinalala.
Mbona kondoo zinatembea tembea hapo hivi ni kazi zinasumbuliwa. Na afika bana, kuna mori ako juu ya kondoo bro.
Unakuaje juu ya kondoo kwanza? Azini kwanza naipiga stingo gani?
Sijui hata ashika bana.
Uko na ujinga.
Najaribu kuimagine sasa.
Au imagine.
Azini nafaa nijinye kama kondoo pia.
Una imagine nini bana? Kwani ameweka kondoo missionary?
Sasa si niko hapo.
Usi-imagine bwana. Wewe usi-imagine. Bwana hii usi-imagine.
Hadi ako juu ya kondoo.
Kijana ako juu ya kondoo.
Hapa nikisema kwa nyuma ya kondo.
Anaichapa dogi.
Ako nyuma.
Noma.
Ati ni masaa ya kondoo kulala.
Bana jo.
Kumbe jamaa amekuja kulala nazo.
Lakini hiyo ni upuzi yake ya Mungu.
Ay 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 ay.
Lakini bana hizo kuna matabia tu zingine ni weird bro. Ukianza kufanya
Aya, kulikuwa na msema juu, sijui kama ni ukweli. So umse amedinya dogi. Amedinya dogi bana hadi kadedi, na ni dogi ya jirani. So alafu kulikuwa na dogi ingine tena, wakaipata tena sasa. Azinio tena nika ilikamkuche ilimpata.
hiyo ndio ilishuhudia.
Sasa yote ilishuhudia witness. Ufala akaona hapana.
Yeah.
Wewe pia kuja hapa.
Unapiga dogi dogi. Nyinyi kina nani?
Bana hii story si ya kuchekesha bro. Hii si funny bana.
Wala tena tumekucheka.
Si funny. Hii story si funny.
Ay ay ay.
Sasa huyu jamaa bana amenyorosha zote zikadedi, akazizika nini kwa backyard yake.
Kama movie sasa.
Sasa amezizika, mapolisi si unajua penye majo.
Acha ufala.
Lakini unajua kwanza venye bro.
Sasa mapolisi wameingilia kati.
Huyo ametafuta dogi yake haioni.
Bro, Maju.
Wamekuja wamechimbua kwa ile nini bana, wanaipata bana.
Ma FBI.
Bro, homicide ile ni homicide maiji.
Ile ni
Bana wewe sasa dogi yako ikipotea hata hutaki kujua ka iko hai, aka ilienda idedi.
Itarudi. Itarudi.
Itarudi tu, unasema ile labda iliangukia form.
Itarudi.
bana.
Ati sasa kudinya ni mori inaitwangaje?
Sijui inaitwa aje hiyo.
Sasa hiyo sijui inaitwa rape, hiyo sasa inaitwa aje?
Kuna jina, si incest, incest ni makuzo. Hiyo ndo zenu zenu.
Nani?
Si ndio Krismasi? Si ndio Krismasi? Hizi ma family gathering, homecoming.
Si ndio?
Umeanza kuangalia tu kazini yako na macho fulani.
Umekuwa ukimcheki online kwanza. Alikuwa mdogo amemaliza form 4.
Bana.
Ai.
Na mbona makazi naona kwamba wameiva hivyo?
Huyu jamaa nikaa nanga kuzoa ameiva.
Nani?
Amenyamaza kwa zile za.
Zizi, sasa nimewachia story yenu.
Anashanga sina kina nani?
Bana mimi
Kuna makuzo wewe.
kwa makusana kwa makusana kwa God.
Sawa, ndio maana anakuzoa ameiva. Yeye ako na makuso.
Mimi niko na makuso. God fuck it. Sawa. Ama juu nilinyoa.
Akili ni nywele.
Unajua jamaa anaendelea kubonga.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo, usifanye hivyo bwana.
Jamaa anaharibu sasa. Anajitetea inaharibika.
Lakini unajua
Sasa ile dogi ya majuu. Si sasa wakanini bana wakachimba. Sasa huyo jamaa si kesi zikanini zikaanza ni nini? Bwana jamaa anajitetea bana ati hii ilikaa nikapata nafanya ile kitendo. Sasa ikabidi nimeziua zote. Ni ufala usikii juu we bana ni nini imekutuma hadi kwa dogi, unaona?
hadi kwa dogi bro.
Alafu ni msee ako na do. Kama uko hadi na backyard bana, uko na nyumba, inamaanisha unaweza bag manzi yoyote.
Lakini bravo, unajuaje? Mimi kitu nikuja nikajua. Bro, unaona watu wanakuwa na do, wanakuwa na mafetish weird sana.
Wacha hata fetish. Unaona hii part ya kubag? Hawabagingi. Kitu amebag ni do.
Yeah.
Wase wako na do wako vibaya.
Walai.
Hakuna kitu wanakuanga nayo, ni pesa ndo wako nayo tu peke yake.
Wako vibaya sana.
Lakini mbona uko na do na ushindwe kubag manzi?
Wasa wanashinduanga bro.
Hii kitu inaanza na kujibonga.
Bro, sasa nikwambie kuna research ilifanywa ati 80% ya wasa wako na do wanakuwa ni magay.
Lazima ujibonge.
Walai. Lakini mageu hujibonga.
But ina make sense.
Wasa wengi wanakuwa na do wanakuwa magay.
Juu unajua super sasa siwezi sema msupa gay inakaa more than inakaa kijana kijana.
Yeah.
So ukiniambia msupa ni msupa less, yeye ni experimental.
Yeah. Yeah.
Lakini boys chichi
Bro, unajua hakuna kurudi.
ule jamaa huwezi kuwa chichi na umesota.
Bro, kunajua kuna matabia zingine, kuna matabia tu zingine ni tabia za matajiri.
Ona kwaje shoga umesota.
Tuambie na ukweli.
Ni za kitaji, ni za kidosi.
We ni gay ama we ni lesbian, unatoka sijui Kerio Valley. Bro, we poteza mwelekeo.
Huko ni wa
Huko sasa ni wapi?
I make sense.
unavaa tu viboko wewe.
I make sense. As in unachunga ng'ombe ukikuwa shoga.
Bro, we ni bandit.
Wewe ni bandit bana.
Ukirudi pale mtaani we ni bandit, we ni goon.
Goon. Goon mgani wewe unakuwa shoga?
We ni shoga, we ni gay na tunaishi Kayole bro. Aje bro, how? We ni Kibera, we ni gay.
Hakuna. Una gay unalala njaa.
Hapana.
I mean, lakini mimi naonanga hii kitu
Lakini wasa wanapewa do.
Wanapewa na nani?
inakuanga, naonanga hii gay shit inakuanga about sijui aje.
Manini?
Sijui
Hebu tuelimishe. Mimi pia nataka kujua.
Inakuanga about venye msee amegrow ama nini juu.
Ah, ehe.
Juu design msee ana grow pia iwe ina matter vile huko mbele inakuanga.
Ni environment bana.
Unacheki?
Ni environment.
Juu sasa sisi tuligrow kwa zile environment za hii kitu inatembea anytime, unaona?
Mkono bro.
Mkono unaona?
Hebu ukisema hivyo acha niwalete story. Kuna boys fulani tuko campus. Yali alitransfer akakuja. So kukuja ule boys kwa akili yake ni dem kabisa.
Ah.
Anapaka lipstick, anavaa crop top.
As in kwa akili yake ni dem, kwani ananjwanga?
Ako mpaka na mbogi ya super.
Ananjwanga.
Sikiza story alafu ndo utaniambia. So ule jamaa penye sasa kukuja kusikia story yake baadaye, unapata buda yake ako na buda wawili.
Ah, ya.
Sasa penye ngori yangu iko ni ama penye ngori yangu iko ni juu sasa ni mabuda wawili naweza shika ball wakaadopt.
Mabuda yake ni magei. Aha.
Sasa mbona wase wange adopt msupa?
Ah.
Sijui kama mnanishika, ndo ukwe msupa.
Ndo msupa kwaje?
Jua ni dem already.
Ah.
Sasa wakachukua u boys juu ni environment tu. Alafu sasa juu amekuja akipata wase wana cuddle na wako na njuanga. Wamepigana mamunju.
Sasa aligrow. Sasa aligrow akijuaje?
So akagrow kwa hiyo environment.
Sasa aligrow akijua Mamorio udinyana.
Ye ni msupa, wamemgroom mpaka akakuwa msupa.
Hakuna.
Na ule jamani msupa design, azina amekuwa msupa mpaka ako na ndevu lakini amepaka lipstick, amevaa sijui magogos, ako na ma nails. Sasa penye inaniuma, ako na mbogi ya wasichana wa super sana. Sa ndo approach wale wa
Ndo
Kwani unataka kae?
super lazima kwanza yeye ndo alpha.
approach wale wa super. Yeye ndo alpha pale, unaona? Yeye ndo alpha. Sasa lazima huyo akukubali, unaona? Ai, manze haiwezi.
Imagine venye tulikuwa na hard time.
Ule jamaa labda ananjwanga.
Haiwezi. Ako nayo.
Aje.
Aje. Bro, kwani hujuzi mastori za matransgender?
A transgender ndo wananga njuanga.
Wanakuwa nazo.
Wanakonga wale wanafanywa mpaka surgery.
Kuna wale wanafanya surgery lakini before msee afanye surgery sana kwa ni mori.
Lakini ni crazy mbaya.
Kuna vitu zingine ni mental bro.
Juu sasa mbona niko na njwanga alafu bado nimekaeka hizi vitu?
Wewe ni mental man. Wewe si uko tu gay. Bro, si uko tu gay.
Siko akili, as in, sasa unacheki, acha nielimishe.
Eh?
Kwa hiyo hizo sijui unacheki wase wako na hiyo nini yao si kwa gay tu, ni broad.
Ah, eh.
So kuna hadi unacheki venye msee ako na njuanga na ni msupa, pia kuna hiyo community wako na jina yao fulani.
Eh.
Ah.
So kuna wasekao sasa yeye achange kitu yoyote. Si ujaicheki hao wasichana wa Philippines?
Sina Philippines.
Na Thailand bro, hadi Thailand.
Thailand.
Eh.
Dem kwa vidame tu alafu all of a sudden amesimama amembao.
Ameiva bro. Amemba.
Ako na njwanga.
Ako na njuanga.
Ah.
Ni wacheki.
Uju huko Thailand bro ni kunoma, ni kunoma.
So bana environment hiyo kitu ina
Ndio maana inaitwa Thailand, ni nchi ya Mathais.
Jara tuchota di.
lakini environment inaweza screw msee.
Lakini bro sasa mimi kitu inaniuma ni ati I mean bro sawa. I mean we ni gay sawa, si ndio?
Wacha iskume, lakini unajua sasa ni nini mzee?
Wewe unapenda Mamorio. We
Ni kitu legal. Sasa
Azi
ni legal check, I mean we ni Morio, si ndio? We ni Morio ume accept we ni nini? We ni gay.
Wewe ni gay, yeah.
I mean mbona uende hiyo extent ya kuchange gender? I mean bro, si already we ni gay ama?
Wacha afanye mambo yake usikie.
Mi si homophobic, but siwezi taka kuwa na best gay, hiyo na nasema tu ukweli.
Mi
But ni vizuri wewe kwa hivyo tu, si wachana na hao sasa wanapiganiwa na institutions ngori.
okay.
Bro, lakini
Achana tu na wase.
Unachekiaje pasi? Mi sina ngori na wase, hata siwezi wa judge. But ngori yangu ni mbona wase wanataka kunini wase wengi, as in unavuta sasa wase, unaona?
wanavuruta wase. I mean si wewe ushakubali kuwa wewe ni wewe.
Cheki kama mi nataka kwenda hiyo side, wacha tu nikuje.
Ni ukweli.
Si ati sasa nyinyi mnasendiwa agenda hata kwa mamovie.
Acha sasa niwapigie story.
Movie mingi saizi ni za nini sana.
Hii story.
Ni ukweli, ni
Acha sasa niwapigie
Unaona?
ukweli, ni ukweli.
story.
Wanasukuma hiyo agenda sana.
Unapata movie ni ngori, alafu wamefix agenda ndani.
Ndio maana sahii si safe. Hadi Cocomelon bro, si kuna kwani hizo stingo unaona kuna makatu unapata mtu yako na wazai wawili. Unasema so like ni wanajaribu kufeed watu hii, unaona?
Ay, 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 ay.
Wanajaribu sai bro ni poa msee ukiconsider kitu mtu wako ana watch.
Ama ni part tu ya kureflect the society.
Mimi hadi sielewi, but unacheki?
Juu movie zi ushow tu venye society iko.
Oh, true. Ni kioo cha jamii.
But unajua nini? Ilikuanga hivyo, but sasa kuna venye wanajaribu kunini?
Sasa ino anasukuma.
Wanajaribu kufeed society.
Sasa ino inasukuma.
Wana feed society na hizo mavitu.
Sasa imekuwa legal. Unajua kitambo ilikuwa ngori unachomwa mzee.
Bana.
Unapigwa mawe. Sasa hii ni different sasa hii.
Lakini mimi kitu inanikuwa imeniboni venye hasa wanajaribu ku recruit wase. I mean sijui mshakubali nyinyi nyinyi.
Iko on, bakini tu huko.
Bakini huko. Wachane na sisi, sisi tunapenda ikusi.
Lakini bwana, we una nini aje bwana ati sasa umetanuka nini bwana na kuna wasichana huko wameiva.
Wache tu ikusi.
Kuna dem anaweza aka hapo hivyo bro, utamwaga hadi dhambi.
Wakisi wako na matako wameiva.
Hey!
Anakuwekea hapo bro, unamwaga hadi kila kitu, hadi bone marrow.
Na unajua wasichana warembo hawaishi.
Wanaisha aje?
Ukiangalia sasa wenye wako high school.
Mtoto ameendea mtu ako na aga ngumu hivi, aga na kaka ngumi.
Nani?
Nini?
Huyo jamaa anajua.
Unataka to mention names?
Ah, lakini unajua.
But unajua acha sasa niwaambie story. Hii ni story sijaipigia msee.
Ay, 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 ay.
Eh? Hii ni story sijaipigia msee.
Ili siri.
Hii ni siri. Kuna siku fulani tulikuwa tumeenda kukata maji tukiwa kampo tu. Tumeenda tumekata maji, LB imeingia. Tumeenda tumekata waba na maboys. Unacheki? So hiyo time nimetoka kejani, nimetoka bila sweta. So time tunatoka
Ulitoka namo ulikuwa unajifanya timiti dat.
sasa tumetoka, ilikuwa inajua ilikuwa inaaka, tumetoka mchana.
Titimi nani?
Tumeenda tumepiga sherehe, tumeingia drinks nini nini. Saa ya kurudi ikadrizzle. Kwenye nafaa kuenda kuna venye haikuangi safe sana. Saa kuna venye ningeenda solo. Si nilikuwa na mbogi ya Mamorio, nikaambia Mamorio yangu fulani akaniambia niache.
Ngoja, wewe unasema ilikuwa safe.
Kwenye naenda naweza enda niibiwe ama nipigwe nidedishwe.
So unataka escort.
Unaishi Badlands.
Naishi Badlands. Sasa hesabu yangu ilikuwa ni ati ni chill, si ni Morio tumekuwa naye the whole day, so tusha build hiyo trust. Najua. Alafu hii ni kitu iko kwa kichwa yangu.
Mshabond.
Unaona?
Na uko mavitu hii time.
Mimi pia niko mavitu, so nataka ni rest. Buda si tumeingia keja ya Morio, tumedoze.
Ngoja sasa tena mwindi tena kwako. So
Azizi sasa Umsa alisema hakuna haja uende hadi huko hivyo. Na kuna unaweza doze tu hapa, unaweza jiekelea hapa hadi nini?
Si tu
Hadi shoke mangware hivyo urauke uingie kwako. Si ni weekend, mimi niko na ni weekend, hakuna pressure. Si ati kuna daru nafaa kuenda. Bro, si mimi nimejipin. Tumedoze. Mimi sasa nimeingia kwa Morio. Of course hata siwezi hata toa hata shot nini nini. Simepiga hadi na mshipi yangu nimedoze.
Kwani unataka kutoa shot?
Zi natoaje shot? Aje. I mean, si haiko kwa kichwa yangu that huyu msee anaweza kuwa ni fag ama nini.
Endelea na stories, tulete kwanza ending ilete tu.
Sasa ukijana tumedoze.
Ilete
Sasa ka usingizi kanataka kushika hivi. Kijana akaanza kunidaruka, unacheki?
Acha ufala.
anaku
Sasa kikudara na kudara wapi?
Sasa amepitisha kwanza mkono juu hivi. Nikasema labda ni usingizi ya I mean, kama sasa nimelala naangalia side hivi.
Juu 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 wapi sasa? Niko kuna majegi.
Sasa amepitisha hapo kwa kiuno hivi, nikasema pengine huyu kijana anafanya nini? Ni ndoto ama nini? Si nikatoa hiyo mkono.
Ukaichapa bare. Shit.
Next jamaa anaingiza mkono huku ndani.
Na uko mavitu hiyo masaa.
Buda niliamka nikatafuta kisu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja. Huyo jamaa mlikuwa
Huyu jamaa amenipoteza kwa place amekuwa kidarwa.
sasa yaki ya
Wasema vibaya.
Hapo ndo penye nimepotelea.
Wasema vibaya. But huku nje ni kubaya bro.
Ango hatutoki.
Huku nje ni kubaya.
Cheki jamani huko nje. Hata tumalizie story hapa hatuwezi. Cheki, ngoja kwanza.
Walai.
Sasa juu ni story hujaiambiana. Nataka uiambiane correctly.
Usi overdo, usi overdo.
Huyu jamaa akiweka mkono yako mbali na wewe aje. Ako nyuma yako.
I mean, ako nyuma yangu.
Ana breathe kwa masikio.
Sasa ndo sasa ndo ako anajiposition sasa, unacheki? Ako sasa bana, hii si laughing matter bro. Ili ni traumatize bro. Hii si laughing matter bro, ili ni traumatize. Ilicheza na akili yangu mbaya.
Mbona kutraumatize? Kwani ulifanya nini?
Bro, I mean bro, ilikuwa imebakisha dakika chache bro, nidinywe.
Upe.
Nidinywe, hata nimpe.
Walai.
Ngoja sasa mi
Kwani alikutoa trao?
Zi haikufika hapo. Wewe utulie.
Sasa ukisema imebaki dakika chache kudinywa ni
Sasa kichwa changu sasa imeanza sasa ona cheki. Sasa venye huyu jamaa sasa amenidara hivyo.
wajua kila kitu unasema sahi hakuna kitu right.
Sutulie.
Ukijitetea ndio mbaya.
Sutulie. Sasa utulie nimalize story.
Hadi ameliadi.
Nitawapea time yenu. Nitawapea time yenu. Sasa time kijana sasa ameingiza mkono sasa kwa tumbo hivi.
Anakudara.
Sasa nikatoa mkono sasa nikaamka.
Ukitoa mkono sana uko unajisikia baby girl ama alpha.
Zi ati baby girl sasa nimejaa ngori.
Juu sasa si ametokea nyuma, unajua yuko sasa lazima wase alikuwa na kado.
Nimejaa ngori. Kuja ameanza gani?
Juu sikia, hawezi kuwa ati ako mbali alafu anatupa mkono.
Si nimekwambia alianza ku make movements
Lazima alikuwa karibu.
Movement sana kukaribia ama.
Si alikuwa ameanza kupitisha mkono.
Ana move aje?
Hii story haikufika mahali.
Sikia, unacheki hata vile tumekaa hivi saa hii. Mimi siwezi anza ati kukudara na uko mbali.
Unataka kumdara?
Sasa
Angekuwa msupa yani.
lakini hata na regret kuambia hii story.
I regret. Orayo. Uwezi ushaidarana na msupa kwa gari? Zile hata za high school unapata msupa lazima akue kando yako, yani umemkaribia.
Ehe. Kwa close.
So jamaa si ati alistretch mkono akashika Max.
Juu sasa hii ni mbali.
Unacheki aje? Si useki.
Huyu jamaa alikaribia.
Max alikuwa karibu.
So nikata mlikuwa mna cuddle.
Alianza sasa ona.
Juu alikuwa nyuma yako unasikia anapumulia kwa masikio.
Buda. Sasa si alikuwa nyuma yangu. Wewe sasa umeanza gani? Mmoja hata sijamaliza na story yangu.
Ipige. Wow, utatuvuja babu lakini.
Sasa venye huyu kijana sasa ameingiza hivyo mkono, sasa niko na hii story imekuwa serious. Sasa nikaamka sasa.
Ameingiza mkono hadi wapi kwanza?
Aseme anataka kunishika huku kwa chest bana.
Anataka malishika.
Anashika nini saa kwa chest?
Sasa aliguza hivi, sasa ashangaa kijana anataka nini? Unaona?
Anatafuta majegi.
Ajaribu kutafuta majegi. Sasa nimetoka hivi kwa kitanda, sasa unajua ile ni bed sitter. Nimeenda hadi nimechukua kisu.
Ngoja, ulijitupa tu kama umeendea kisu.
Sasa nimeamka bro, kitu ya kwanza najua hapa hivi inaenda kuwa mbaya. So ilikuwa either mimi ama yeye, unaona? Mimi sasa nilikuwa nimekubali kwenda jela. Sasa nimeshika kisu, sasa namuuliza bro rada. Ananiambia bro, sijai kuambia but mimi nakuanga gay.
Ala.
Nikamwambia bas, sasa fanya hivi, mimi sije kukataza ukuwe shoga.
Aja.
But respect boundaries yangu bro. Mi niko straight bro.
Akuombe hata.
Hata angeniomba, si ndio?
Sasa angekuomba unge.
Ah, we wacha. Huyu ameanza gani?
Hii sasa hii inabamba hii.
Unaona, so
Mbona inabamba?
Hii inabamba. Unapata history haijaiambiana.
the bana sijai, lakini hiyo kitu
Alafu amechagua tu ache kuelewa.
Walai, lakini ni ngori.
bana, hiyo kitu ilini traumatize. Ni ile nataka ase yani ni ile hiyo kitu ilini traumatize bro. Hadi nikakuja mtaa ka 2 weeks.
Ngoja. Sasa unatokaje shule ati juu ya nini?
Unajua bro, unajua unajiuliza maswali mingi.
Si ulishika kisu, ngoja.
Mbona mnajiuliza maswali gani na haja kufanyia kitu?
Bro.
Inaleta sasa big question.
Unaweza kujiuliza kwani inakuwa na my impression hivi ama nini?
Inaleta big question, hakuna big question juu
Big question gani? Gani?
Unaweza kuquestion sexuality yako bro.
huyu jamaa sikia, hebu niambie kama ina adapt. Niambie kama ina adapt. Huyu jamaa amedaro.
Yeah.
Si ndio? Akasema masekunde tu, small time angekuwa shatolewa chini. Ameamka ameshika kisu. Alafu sasa mbona umekuja hadi mtaani? Ati amekuja mtaa wiki moja
Bro,
Na alikuwa mavitu.
ku clear head na alikuwa mavitu.
nimekuja kutuliza kichwa bro juu nilikuwa najua the moment nitaendelea kukaa hapo hivi nitakutana na huyu jamaa na tutapigana.
Ngoja kwanza siku ilishaje? Juu nimeacha umeshika kisu akakwambia ati huyu jamaa.
Hiyo siku si ilibidi nimetoka tu hivyo na mvua.
Sasa uko na danger hakuna tena.
Denza heri niende nipigwe bro. Wacha waniue, wacha wanimade.
Sasa wale wezi wakitokea unawapigia story kwanza. Unaambia bana,
Nawaambia kwanza mjukuu, msikieni kwanza kwenye nimetoka. Alafu ndio uone kama watakumada ama kama watakuachilia.
wanataka kunitoa chini.
Bravo.
Lakini hii time yote ulikuwa na msee, haukuwa na traces tu yote ya kukua gay.
Hakukuwa na red flag, hakukuwa. Unajua sasa kitu iko kwa kichwa yako bro huwezi iona.
Na baada ya kujua sasa kulikuwa na traces.
Haukuwa na dildo?
Sasa ndio sasa hizo kukakuwa na hizo tu leads nini nini.
Ulikuwa na dildo hivi kwa keja?
Ah, zizi, ya.
Sasa ati venye ukajua?
Sasa venye nikajua bro sikabidi kwanza nimekuja mtaa kwanza nitulize kichwa. Ilini affect.
Sasa ukituliza
Hiyo
Bana, je, ilifika unajua najiuliza.
kichwa na bado utarudi huko utakutana naye.
Unajua sasa nilikuwa najiuliza. Sasa kwani nimepeana impression gani? Kwani bro, yani ilifika mahali bro, niliquestion sexuality yangu bro.
ulikuwa na dem hiyo shule? Ulikuwa na dem hiyo shule? Wewe jamaa, ungetokea
Mbona ungeenda kwa manzi?
Sasa nini nichapiaje?
wewe.
Nataka week bro.
As in,
Lakini ni ngori.
time umetoka ulevi, si ungeingia kwa manzi?
By the sasa manzi anaishi keja moja na mimi.
Oh, mnaishi.
Lakini ngori.
Lakini unaacha manzi aje peke yake?
Sasa mimi niko mavitu. Na plus penye naenda si safe.
Mi lazima nifike mtaani.
Kebo ni kebo.
Lakini bro.
Wacha nipigwe lakini nafika.
Lazima ndio dinyana.
By the way, mi tangu hiyo day bro siwezi doze kwa Morio.
Wacha nilale kwa mtaro.
Halo bana, episode 12.
Wewe.
Hiyo story mache tumalizie tu hapo.
Acha iko na question marks lakini acha tuache hapo.
Tutaendelea na hapo. Lakini vizuri hakukunini. Wangekunini bana.
Bro, ile ilikuwa mbaya.
Wangekunini ingekuwa mbaya.
Wangemni?
Wangemnini.
Nini?
Angekuwa sahihi deme wenyewe.
Yeah.
Asikie huyu kijana. Lakini bro, ile mimi kitu mimi kunibamba.
Itakubamba aje?
Iko ni nice hata kidogo. Iko ni nice hata kidogo.
Bana episode 12 bana. Ambia wasee kitu.
Bwana, shughuli za wasee bado ziende tu.
Zijipa.
Zijipe manze. Kismat kila day. Wewe endelee kusukumana manze. God atakubless na hiyo kitu unasaka.
Ola, si ndio? Max ambia raia kitu.
Mimi tunaweza ambia watu ni ati ukibishana na mjaka hakikisha argument inaendelea kuwa na Kiswahili. Juu akianza kuongea kizungu huwezi win. Akianza kurusha hapo ma big words utaona giza maiji.
Hiyo itakulemea. Aya, sasa mimi bana kitu naweza sema, nacheki bana tunapata love.
Hey, actually yeah.
Mbaya.
Manze, wasa wanatupea love manze, shukran kwa sana. Si tuko hapa juu ya therapy access, ndio? Wewe kwa na siku mbaya lakini ukiingia hivyo online wewe cheka.
Mbaya sana. We furahi.
Tuko hapa, we are here for you.
Wewe sikia story.
Manze.
Sisi hatuna atido ya kuwapea.
Ndio?
Hatuna hiyo, najua si sura mbaya. Hatuna looks, lakini sasa sawa, ni vitu kujikubali, lakini kitu tunawaletea sasa ni hiyo story, au sio?
Sura mbaya ni wewe. Mabaya.
Si tunawaletea story, tunawaletea mabanta, manini.
Man. Bana jo.
Tunatengeza masiku zenu. Siku zenu nayo ndo tunatengeneza.
Mdogolo tu bana, much love manze, masubscriber wetu wase watawatch na jo tena watasubscribe.
Gonga finya hapo bwana, finya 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 hapo, subscribe hapo chini.
Gonga, finya, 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 finya.
Bana jo. Manze, alafu pia mambo yao iende.
Bana.
Mambo yao iende sana.
Alafu kama K tuko high on God, au sio?
Au sio?
Siku zote, siku zote.
Au sio?
Manze, episode 12 imekuwa fiti.
Wolan, wolan, wolan.
Jo.